Sasa hivi tunaingia kitengo cha patanisho na ningependa kumpigia huyu ndugu ambaye anasema amekosana na mke wake ili tusikie wasemaje na tuone kama tutaweza kumshawishi pale
Please enter your complete PIN number.
mke wake aweze kurudi. Kulingana na yeye anasema walikosana Februari, ni Februari ama Januari mwaka huu. Kwa hivyo naomba bwana Jack Simiyu, hebu shika simu yetu.
To copy this.
Hello.
Jack, habari gani?
Nzuri.
Ehe, tumepokea SMS kwamba umekosana na mke wako. Hebu tueleze kwa ufupi nini ilitokea?
Okay, nilikuwa Eldoret.
Kwa ufupi tu tafadhali, nini ilitokea?
Haikuwa kitu mingi ya kutokea, but ilikuwa nilikuja kazi, niliitwa kazi Nairobi. So vile niliitwa kazi Nairobi, nikakuja Nairobi, nikaambia bibi yangu wacha niende Nairobi, nikipata pesa ndakutumia pesa ukuje Nairobi. So ile harakati ya kuja Nairobi, kumpigia simu, anaanza kuniambia climate ya Nairobi mi siwezani.
Ghost, tulia kidogo.
Then baada ya hapo sasa akaanza nikipiga simu akaanza kunitumia simu, hataki kuongea na mimi, ameniblock kwa simu
Mpaka wa leo.
mpaka wa leo. So ndio kwa maana nilileta nini, nipigie simu nione sasa vile ni kesi vile ameamua
Patanisho. Kwa hivyo yeye mambo ya climate ndio alikuwa anasema kwamba inamfanya asikuje Nairobi.
yenye inafanya asikuje Nairobi.
Kwa hivyo ilikuwa ni siku ya baridi ama ya siku za joto?
So sielewi, ilikuwa siwezi elewa.
Anasema tu climate.
Climate ya Nairobi ilimshinda.
Lakini sasa kuna baridi Nairobi. Kwanza leo. Leo Nairobi kuna baridi.
Hakuna baridi inaweza kuwa Nairobi kushinda Eldoret bana. Gidi wewe wacha. Kwani unasafiri wapi? Eldoret is normally very very cold.
Okay, labda ilikuwa siku ya joto pia basi. Anyway, wacha tumtafute tusikie wasemaje na tuone kama mtaweza kupatana. Umejaribu njia nyingine kumeongea na wazazi ama labda watu wa kwao?
Sijaongea na wazazi, sijaongea na watu wa kwao, so ni ile tu nilikuwa nataka niongee naye.
Haya, wacha tujaribu tumpigie tusikie wasemaje na tuone kama mtapatana, eh?
Sawa sawa.
Haya, okay. Bwana Mleo, umeona hii baridi kwa hapa leo? Unajua Ngong Road sasa hii kuna nini?
Visibility hakuna, kuna ukungu mkali sana. Hiyo ni kweli.
Kwa hivyo mwanadada akisema mambo ya climate unaelewa pia.
Sasa angekuwa na invitiwa Europe angesema nini?
Okay, baada ya muda usio mrefu tunampigia huyu mwanadada tusikie wasemaje na tuone kama wataweza kupatana pale, msikilizaji. Okay, tuendelee mbele na patanisho na sasa hivi
Please enter your complete PIN number.
nampigia huyu mwanadada ambaye anaitwa Marceline ili tuweze kusikia yasemaje na tuone kama wataweza kupatana. Kwa hivyo Marceline, naomba ushike simu yetu tuweze kujua nini ilitokea ama hii ni climate gani ilileta tatizo. Hello Marceline.
Yes.
Habari gani?
Ah?
Habari ya leo.
Mzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo. So unajua Radio Jambo?
Ehe, Radio Jambo, ehe.
Sasa kuna jamaa ametutumia SMS hapa.
Ati ametuma?
Ametutumia SMS
Ehe.
akituambia mulikosana last year. Sijui ni last year ama this year. Ni this year February. Na ametuuliza kama tunaweza kukutafuta tumsaidie akuombe msamaha ikiwa alikuwa amekosea na labda mjue mwelekeo itakuwa vipi, ama wewe tayari ulisha move on.
Ehe. Kwanza nikuulize.
Niulize Marceline.
Mwenye amekupigia anaitwa nani?
Mwenye amepiga anaitwa Jack Simiyu.
Hoi.
Unamjua?
I don't know him. Oh.
You don't know him?
I don't know him.
Haya, Hata yuko hapa kwa line. We, Jack.
Yes.
Marceline anasema hakujui.
Tanijui.
Amesema hakujui.
Maslin. Maslin.
Hii ni sauti yake.
Ni sauti yake.
Okay, Marceline.
Yes.
Ulishamtema huyu jamaa?
I don't want even to hear. Mi hata simjui, achaneni na mimi. Mwambie alikuwa anapiga redio Jambo, alikuwa anapiga anataka aje. Ananijua mimi.
Aya, nani Jack unaongeleshwa?
Yeah.
Marceline anasema hakujui.
Yeah.
Sasa wewe umetuletea kesi na hata mwenye wa kunini anasema hakujui.
Muulize alinikosea aje? Anasema alinikosea, alinikosea.
Hebu ngoja, unajua saongee, hebu wacha tuongee naye Maslin. Hello? Hello?
Wewe ongea nakusikiza.
Sa mambo? Hello?
Sinakusikia, sema kenye ulikuwa unataka kusema.
Sasa mbona unasema unijui? Sasa mbona unasema unijui?
Wewe. Si ungewaambia ni nini ulinifanyia? Ni nini?
Sasa si ni hivyo, sasa ndio nataka tuongee. Sasa ukisema ni nini sijui nini yenye unaongea.
Please.
Okay, Simi nani Jack?
Yes.
Sema kile ulikuwa unataka kusema kwa sababu Marceline amekupatia nafasi uongee.
Okay. Mi kitu yenye nilikuwa nataka kumuomba, nilikuwa nataka kumuomba msamaha kwa yale yenye nilimfanyia in case. So ilikuwa anapiga simu Radio Jambo ili sasa juu simu yangu wanga ashike simu yangu. Ndio kwa maana nikapiga simu nimwombe msamaha in case kama alikasirika kwa kitu yenye nilifanya, naomba nisamehe. Sina mambo naye.
Okay, Marceline umepokea, umekubali msamaha?
Yeah, nimesikia. And kitu yenye naweza kuomba au ufanye hivi, mwambie aende kwa simu yenye alichukua, aliniacha nikilipa deni. I cleared it off, nilimaliza kuilipa, so aende settings, uninstall hiyo app ya kulipa hiyo nini, then they clear my name Safaricom House, and I don't know him, I don't want to hear from him. Thank you kwa hiyo, mi nilishakusamea. I just move on with my life. I don't want to hear from him.
Okay, haya. Kwa hivyo umesikia nani? Umesikia Jack eh?
Yes.
Kuna simu sijui ulikuwa sijui hujalipia ama nini hiyo, na amesema uende uweke sijui ni hapo mlikuwa umechukua nayo na deni ama ilikuwaje?
Okay.
Ilikuwa simu ya Safaricom yalipa mdogo mdogo. I paid it off nikamaliza this month. I gave, yeah, this month.
Oh, hii alipa mdogo.
Last month, at the end of this month, last week. So I did it, so nikaambiwa aende kwa app ya, aende kwa settings, I reset that SIM and then itanirudishia message inaonyesha amesha reset. That's the only thing I wanted to hear.
Okay, Jack utafanya hivyo?
Okay, ni sawa. So simu yangu ndio sasa hakuwa anashika. In case angekuwa anashika simu hata in case angeniambia hivyo hata mambo hata ingekuwa. Lakini sawa, nimeshukuru.
Okay, kwa hivyo Marceline, mambo ya kurudiana nao umesema no.
Yeah. Oi.
Ghost tulia bada. Ghost tulia, tulia Ghost.
Hapana, hapana Gidi.
Ngoja Marceline aongee, tulia, tulia tu kidogo tu Ghost, kidogo tu. Marceline unasemaje?
Do you know what? I don't even want to talk. It's only God who knows. Hey. Oh my goodness.
Unasema it's only God who knows. Yani hauwezi kurudiana na Jack.
Hata mi sijui kama exist. There is nothing which existed between me and him.
Ai.
There's nothing?
So, that existed between me and him. So
Oh, hamkuwa na uhusiano wowote na hii mambo ya
I don't know, sijui.
You are never in a relationship.
Achani na mimi kabisa, wallahi for real. I don't know.
But
Okay.
Seriously.
anatua
Jack.
And he even have guts to call Radio Jambo saying that he wants to apologize to me for what he did to me.
Yes.
Does he know how much I've suffered because of him? It's okay, but I don't have anything to do with it.
Ngoja tu kidogo Ghost, kidogo tu. Nani aongee?
I thank God because I've been praying for him. At least I call, I reset hiyo kitu iniondoke hiyo nini, hiyo simu. But now vile amecall Radio Jambo, it's openly, actually, it's good. Amenisaidia aende kwa hiyo app, aende settings, and install, aende settings, I reset that phone so that it can become new. I make sure I may uninstall that app which I used to be paying lipa mdogo mdogo, yeah. That's
Kwa hivyo hiyo tu ndio nataka kutoka kwake, hakuna kicho kingine tena.
hiyo tu ndo nataka. That's the only thing that I want.
No, but
Only that. Yeah. At least nimelipa.
Marceline,
So nimelipa, but I don't have anything.
Lakini Marceline, what ye alituambia wewe mlikuwa wapenzi na the reason ulikataa kuja Nairobi ati climate ya Nairobi is not favorable to you.
Oh my goodness. At least it is loud and it's loud and clear everywhere. At least Kenya mzima wanasikia, maybe his brothers, whatever they are hearing. I guess hearing, I hope so. Yani, I don't want even to talk to this guy. Why is he lying?
Kwa hivyo haikuwa mambo.
First of all, he has lied to you that we've been in a relationship, a serious relationship. That's the first thing that he has done. The second thing, he hasn't told you guys that what made us break or what did he do so that I don't pick his call, I don't do anything. I don't want to do anything with him. Yeah. You know what?
Okay.
I don't want to talk much, but anyway, at least amenisaidia a reset to hiyo simu iniondokee hiyo for real. That's the thing that I just wanted.
Haya. Haya bwana Jack.
Yes.
Mwanadada ameshikilia kwamba yeye tayari ame move on na hata pia anakana kama mlikuwa in a relationship. Kwa hivyo labda ujumbe wa mwisho ambao ungependa kusema ama kumwambia?
Now, he has done it. He has done a very bad thing because even me, I'm getting married and my birthday is December, so I don't know. I don't know. Mwambie asifanye ikuwe issue tena.
Oh, you're getting married in December, Marceline.
Yeah.
Wow, congratulations.
Okay, thank you.
Oh, okay. Kwa hivyo wewe tayari
So, sijui, I don't know if kama the one who is mwenye I'm going to get married to is listening to this station. Well, I don't know what to do.
Usiwe na wasiwasi, ikiwa nakupenda haya atachukua ni kama mambo ya zamani. Kwa hivyo sidhani kama inaweza kuwa ni tatizo.
So tell Jack to stop disturbing me. At least what the favor that he will do to me, I receive that phone so that I can.
Haya, Jack, maneno ya mwisho tayari mwanadada shamwaga mtama. Maneno ya mwisho ambayo ungependa kusema kabla nikuchezee ngoma ya Bob Marley.
Okay. Okay, ni sawa. Kitu yenye hata pia mi nilikuwa nataka kumwambia juu yeye nilikuwa nimemwambia akuje Nairobi ile wakati akakataa, and then hata pia mimi sasa nishaoa, niko na mke pia mimi. So nilikuwa nataka kumwomba tu msamaha kwa yale yenye nilimfanyia.
Ai. Ai, Jack.
Yes.
Ushaoa.
Na pia mimi nishaoa, niko na mke.
Oh my goodness.
Si eti kwamba unasema ndio asikie wivu.
Hapana.
Na kwa nini umeleta patanisho? Mimi nilikuwa najua kwamba mnataka kurudiana.
So nilikuwa nataka turudiane in case, lakini sasa vile ame move on, amesema ameoleka,
Ama umeamua kuoa saa hii?
so pia mimi nimeamua.
Umeamua kuoa saa hii?
Nimeoa, niko na bibi mimi.
Oh my goodness. Haya, Marceline.
No.
Maneno ya mwisho ambayo ungependa kusema tukimalizia patanisho?
What I just wanted to say for him to hear, it's just aende reset your simu.
Aende reset hiyo simu.
That's the only thing. That's the only thing that's just giving me headache. And I reset, yeah, so that Safaricom will just send me a message, it is done. And then ajisaidie na hiyo simu, ajisaidie na hayo.
Okay. Hiyo tayari ulikuwa ushasema na nafikiri kwamba Jack tayari ashajua cha kufanya. Kwa hivyo Jack utafuatilia hiyo kesi, eh?
Eh.
Na kama unasema kweli ushaoa, basi wewe pia nakutakia kila la heri, eh?
Sawa sawa.
Haya, na Marceline wewe naye nakutakia kila la heri katika harusi yako ya Disemba, eh?
Okay, thank you very much.
Okay, asanteni sana na muwe na siku njema.
Okay, you too.
Aya, sawa sawa.
Okay. We? Hey. Sasa inakuwa namna gani? Jack sidhani kama ameoa. Jack was just try.
Jack is a single man.
Ameamua tu kuoa saa hii.
Hii inaitwa equalization.
Ilikuwa ni ma feelings, amecatch. Sasa akaamua wacha hata mimi nioe. Unasema unaoa December. I'm getting married right now. Niambia mimi niko na bibi na watoto. Anyway, ni mambo ya mapenzi, mambo ya mapenzi. Nafikiri kwamba alikuwa anampenda sana huyu mwanadada, na huyu mwanadada ni kama yeye ako na maono mengine tofauti, na kuna mambo ambayo labda alikosania ambapo labda hajaweza kutueleza vizuri.
Wow.
Huyu ndugu anasema alimwambia aje Nairobi, akalia mambo ya climate, lakini hiyo nafikiri kwamba ilikuwa ni mambo ya excuse. Kwa hivyo baada ya muda usio mrefu tutakuwa nafungua laini za simu ili uweze kuchangia changia kidogo kuhusu hiyo patanisho. Nilikuwa nimesema kwamba namchezea ngoma ya Bob Marley, Redemption Song.